Ndugu wateja, nipo Mbagala Mbande Mipeko na kuletea nyumba yapo inauzwa kwa thamani ya shilingi milioni 85 ya Kitanzania. Hii nyumba ipo Mbagala Mbande Mipeko. Kishuka kwenye bajaji kufika kwenye nyumba ni mwendo wa dakika 2 tu kutembea kwa mguu. Ipo jirani na shule ya msingi ya Mipeko. Kama unavyoona majirani wapo wamejenga tu vizuri, mazingira mazuri, mtaa mzuri kabisa. Nyumba yetu ni yapo, ipo kwenye mtaa mzuri kabisa kama unavyoiona, kwa thamani ya shilingi milioni 85. Ipo Mbagala Mbande Mipeko. Kama unavyoona hii nyumba ina square mita 2000, nafasi ya kutosha kama unavyoona. Nyumba na mabanda ya kuku ya kufuga, mazingira mazuri kabisa. Nyumba inauzwa milioni 85, ipo Mbagala Mbande Mipeko. Bonge la jumba. Nyumba ina vyumba vinne, ina sitting room, ina dining room, ina jiko, ina store, ina nafasi kubwa ya kutosha square mita 2000. Nyumba ni kubwa kabisa kama unavyoona, mazingira mazuri, bonge la jumba, jumba kubwa kabisa la kisasa na mabanda ya kuku uani. Kuna vyumba vitatu uani, kuna mabanda ya kuku kama yote kama unavyoona. Bonge la jumba, mazingira mazuri kabisa. Nyumba ni yapo. Gari ndogo hata 30 zinaingia. Hapo chumba cha kwanza kama unavyokiona, na chumba cha pili, chumba cha tatu na mabanda ya kuku kama unavyoona, yote ni mabanda ya kuku hayo. Nyumba ina nafasi kubwa kabisa ya kutosha kama mnavyoona mazingira, nafasi kubwa kabisa. Jumba yenyewe ni hapo, vyumba vitatu na sitting room, nafasi kama mnavyoiona. Nyumba ina kisima cha maji kama unavyoona, tanki lake lipo. Mazingira mazuri kabisa. Ngoja tuingie ndani tufuatilie kwa makini zaidi. Au tunaingia ndani tufuatilie kwa makini zaidi. Hapa ni sitting room. Sitting room kubwa kabisa kama unavyoona, sitting room kubwa la kibabe kama unavyoona. Nyumba imetimia, nyumba imekamilika kabisa. Hii ni sitting room. Hapa ni dining room. Hapa dining room. Hapa tupo ukumbini kama unavyoona, mazingira mazuri kabisa. Hapo tupo jikoni. Jiko letu kubwa kabisa kama unavyoona, jiko kubwa la kisasa. Na yapo ni store yake. Hii ni store. Store ni kubwa kabisa kama unavyoona. Store ni kubwa. Chumba kina mtu ndani kuna mtu. Fungua. Kama unavyoona mazingira mazuri hapa tupo ukumbini. Chumba cha kwanza hiki hapa. Baadhi yake wote ni vikubwa.
Na chumba chenyewe hajatandika wala nini.
Chumba ni kikubwa kabisa.
Yaani dada amekojoa kaja kutupa hapa.
Hapa kuna choo cha public na bafu.
Hapa.
Wewe pita huku.
Cha public na bafu.
Toka huko.
Na nguo zako.
Chumba cha pili hapa master.
Nguo zako shingapi?
Haya, chumba kingine kwa video.
Habari.
Chumba cha pili kikubwa kabisa kama unavyokiona.
Bana.
Mazingira mazuri kabisa. Chumba cha tatu hiki hapa kikubwa.
Kapeleke nje hizo nguo chafu, kapeleke kwenye beseni bana.
Huko hamna mtu eh? Chumba cha tatu hiki hapa kikubwa kama unavyokiona. Chumba cha nne ni master bedroom, ni kikubwa, full tiles mpaka ndani, huko watoto waingia. Mazingira mazuri kabisa kama mnavyoona.